Shirikisho la soka duniani FIFA linachunguza tuhuma za kama kuna baadhi ya wachezaji wa Russia waliohusika kwenye kashfa ya kutumia dawa za kusisimua misuli, mpango ambao unadaiwa kufadhiliwa na serikali ya nchi hiyo. Taarifa zinasema kutokana na kashfa hiyo, FIFA inawachunguza wachezaji wote wa timu ya taifa ya Russia waliocheza michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2014 nchini Brazil, lakini shirikisho hilo linakiri kuwa halikubaini chochote kutoka kwa wachezaji hao wakati wa michuano hiyo. Msemaji wa FIFA amenukuliwa akisema bado anafanya kazi kwa karibu mno na taasisi ya kupiga vita utumiaji wa dawa za kusisimua misuli WADA, na kusisitiza kuwa hadi sasa hazijabaini chochote toka kwa mchezaji yeyote wa Russia. Pia FIFA imedai kuwa sampuli za wachezaji wote zilichukuliwa wakati wa kombe la dunia zimepelekwa kwenye makao makuu ya WADA huko Lausanne nchini Switzerland kwa uchunguzi zaidi. Shirikisho hilo limeongeza kuwa hata wachezaji wote wanaoshiriki michuano ya kombe la mabara huko nchini Russia nao wamekuwa wakipimwa kila mara ili kujionea kama kuna wanaotumia dawa za kusisimua misuli, ambapo wamekuwa wakichukuliwa sampuli za damu zao na haja ndogo, lakini hadi sasa hakuna mchezaji aliyekutwa na kosa hilo. Na tuhitimishe na matokeo ya mechi za kombe la mabara ambapo timu za taifa za Chile na Ujerumani zimeungana na timu za Ureno na Mexico kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la mabara mara baada ya matokeo mazuri ya mechi zao za mwisho za hatua ya makundi kwenye michuano hiyo inayoendelea nchini Russia. Ujerumani wameibuka vinara wa kundi B kwa kufikisha alama 7 mara baada ya kuibwaga Cameroon kwa mabao 3-1, mabao yakifungwa na Kerem Demirbay katika dakika ya 48 na Timo Werner akifunga mawili katika dakika za 67 na 82. Cameroon ikajipatia bao la kufutia machozi kupitia kwa Vincent Aboubakar, huku mchezaji Ernest Mabouka wa Cameroon akionyeshwa kadi nyekundu katika dakika ya 64. Kwa upande wa Chile, wao licha ya kutoka sare ya kufungana bao kwa 1-1 na timu ya Australia, wamesonga mbele kwa hatua ya nusu fainali kwa kufikisha alama 5. Australia ndio walikuwa wa kwanza kupata bao likifungwa na James Troisi katika dakika ya 42, huku Chile ikisawazisha katika dakika ya 68 kupitia kwa Martin Rodriguez. Timu za Cameroon, Australia, wenyeji Russia na New Zealand wameaga mashindano hayo, huku New Zealand ikiwa haijambulia hata alama moja kwenye michezo yake mitatu ambayo imecheza kwenye michuano hiyo.